Hayawi hayawi yamekuwa.
Ulikuwa unayasubiri.
Nijue nini kimetokea, Chama imekuwaje?
Waliosema haolewi sasa ameolewa.
Wewe. Nini kimetokea Edo Oscar?
Amesimamishwa Chama, amesimamishwa mchezaji mwingine anaitwa Nasoro Kapama.
Yeah.
Taarifa kutoka Wekundu wa Msimbazi. Kama haukuwa na simu yako mkononi, kama habari haijakufikia basi Simba wameandika hivi. Kiurahisi tu, wala hawajataka maneno mengi. Uongozi wa klabu ya Simba umewasimamisha wachezaji Nasoro Kapama na Clatous Chota Chama kutokana na vitendo vya utovu wa nidhamu. Kufuatia vitendo hivyo, wachezaji hao watapelekwa katika kamati ya nidhamu kwa hatua zaidi za kinidhamu. Uongozi wa klabu hiyo unapenda kuwakumbusha watumishi wote kuzingatia misingi ya maadili na nidhamu, kwani klabu haitasita kumchukulia hatua yeyote atakayethibitika kwenda kinyume na utaratibu huo. Imetolewa na mtendaji mkuu Simba Sports Club Desemba 21, siku 4 kabla ya Christmas 2023.
Utovu wa nidhamu.
Wa nidhamu.
Chama na Kapama.
Mimi kwa Clatous Chama kusimamishwa sijashangaa sana. Habari za ndani mara nyingi sijashangazwa na Chama kusimamishwa, kwa sababu mara nyingi nimekuwa nikisikia watu wa Simba wakilalamika Chama anawasumbua kwa namna moja au nyingine. Neno kusumbua wakati mwingine inaweza ikaleta tafsiri ya utovu wa nidhamu. Wakati mwingine ni kweli wachezaji hawana nidhamu, kwa sababu sijaingia deep down nikajua tabia za Chama binafsi.
Kujua ni kitu gani? Yes.
Lakini wakati mwingine ni tafsiri ya mchezaji anapodai labda maslahi yake. Wakati mwingine hao wachezaji kweli wanapenda starehe, wanafanya vitendo vya kinidhamu, wanadharau kocha, wanadharau ratiba. Kwa huku kwa klabu zetu, kwa experience yangu ni hizo pande mbili. Kuna wakati mchezaji anakuwa anaonewa kwa sababu anasimamia sana maslahi yake, na kuna wakati ni kweli wachezaji wakishakuwa mastaa wakubwa kwenye timu wanasumbua viongozi, wanasumbua makocha, wanasumbua kila mtu. Kwa hiyo sitaki kwenda deep kujua ni sababu gani, ila malalamiko ya watu wa Simba kwamba Chama anawasumbua imekuwa muda mrefu sana. Na hata kitendo cha yeye kukataa kwenda kambini wakati ule pale mwanzoni, wakati Simba anaenda pre-season Uturuki, hadi anaenda akikwenda sawa na baadhi ya viongozi, yani kwamba jamaa mbona anatuvuruga, tukisema kulia geuka, Chama anaenda kushoto, sisi tunaenda kulia. Kama kudai mbona wachezaji wengine wanadai, kama kuna mambo hatujamalizana, wachezaji wengine wako Uturuki na hatujamalizana. Kwa hiyo kwa muda mrefu imekuwa ikichukuliwa hivyo, lakini vile vile kuna underperformance anazitoa. Majuzi hapa katika siku za karibuni, Chama naona body language yake haiko kabisa kuitumikia Simba. Yaani namuona anacheza kama anajilazimisha. Mechi ile muhimu sana ya Simba, do or die against Wydad, amepoteza mipira mingi. Body language yake, kuna game alikuwa amewekwa benchi hapa anaanza Onana. Unajua mchezaji ambaye ana moyo, anachukia kukaa nje. Yaani unamuona kabisa kwenye benchi hayupo, lakini yeye unamuona anafurahi, yuko comfortable kabisa.
Kwa comfortable kabisa.
Kwa hiyo hiki kinachokuja na yale anakuwa anasikia, ninaamini nilikuwa ni suala la muda tu. Wala sijashtushwa. Nimeshtushwa na huyu Kapama kwa sababu naye simuelewi. Alafu sio star. Yaani hapa amesimamisha mchezaji ambaye ni star sana kwenye timu na ambaye sio star. Sasa huyu ambaye sio star, kusema ukweli inanijia wakati mgumu.
Ba mtu na mwana hapo.
Huyu ambaye ni star utasema hakuna mchezaji mkubwa kuliko klabu.
Haiwezi kutokea.
Lakini huyu ambaye hata kupangwa hapangwi, sijui nini kimetokea.
Se.
Jana na leo. Jana na leo.